Mwanamke anatakiwa aamrishe mume sehemu ngapi? Chakula cha kwanza mwanamke anatakiwa kulishe, akupenyezee masikioni kiende wapi? Moyoni. Chakula cha pili kipitie mdomoni kiende wapi? Tumboni. Na chakula cha tatu mwanamke akulishe vizuri katikati ya miguu mingapi? Yaani ushibe, sio achezecheze, akushibishe. Yaani pale katikati ya miguu miwili ndo kuna siri ya ndoa pale. Ni mnanielewa vizuri? Pale watu wakilishana vizuri hata magomvi yanaisha, au mnasemaje? Ila mkipunjana pale, hata kama una prado lako, una gorofa, lazima mtu akate docho, akate neti. Naanza chakula cha kwanza, tuseme inshallah. Chakula cha kwanza cha masikioni. Yaani sisi wanaume tunaathirika na maneno mazuri. Hii ndio tiba ya akili ya mwanamume. Yaani ukipigwa maneno mazuri unafurahi. Mke anatakiwa kisha kupokea, akaukaribisha. Sometimes sasa umeshakula nini, mmekaa sitting room, amekuweka hapa na kuchezea, anafunguka, analisha sasa kwenye moyo. Penzi lako lina raha, kulikosa ni karaha. Ewe mwingi wa madaha, poza yangu majeraha, miaka mingi nimehaha, kwako ndio kuna furaha, nilee nikule, maisha yaendelee. Jamani, mnasemaje? Raha sio raha? Simama mnavyofurahi. Yaani akili inatengenezewa kufurahi. Mwanamke anatakiwa atengeneze akili ya mume ifanye nini? Ifurahi. Lakini chakula cha tatu katikati ya miguu miwili, hapa ndo kuna shughuli. Maimamu, mashehe mnaozesha, si vizuri kuwaozesha watu bila kuwapa elimu ya nini jamani, ya kutosha, kwa sababu tendo la ndoa si ndio ibada? Hivi nyinyi waulizeni msikitini, mshawahi kusoma darasa linafundisha jinsi ya kudu? Lishasomeshwa ni darasa? Japo kwa watu maalumu wale mkaitwa watu maalumu, msomeshwe jinsi ya jimai kama alivyokuwa na jimai nani? Mtume Muhammad. Kwani Mtume si alikuwa na jimai? Alijimai vipi? Masomo haya tunayaona vile ya aibu. Mwanamke mzuri anayejua kulisha mme katika hii sehemu ya tatu, anatakiwa yule mwanamke anayejua kushangilia uwanjani. Yaani la, jamani, nyinyi uwanjani si mnajua? Hata watoto wanajua hapa. Yaani mpira uwanjani watoto wanajua kwamba watu wakiwa uwanjani huku mashabiki mkishangilia timu yenu inapata hamasa haipati? Sasa watoto wanajua, ndio nakusudia hivyo yani. Yeah, ndio nakusudia yani kwamba mwanamme inatakiwa upate mke anayejua kushangilia uwanjani. Hapo hapo niongeze jamani, yeah. Yeye anaruka na wazimu hivi. Sasa anaposhangilia sana, wewe nawe usipige kuitafuta goli. Sinatakiwa lazima upige, ukishuti la kwanza umetingisha nyavu mwanangu. Bonge la Messi. Ngome imewekwa pembeni, zinaanza tena unasaka la pili. Hata ile hamu ya kutafuta magoli unafanyaje? Kwa sababu kwanza ushirikiano, pasi zinafanyaje? Zinakufikia. Pasi zile hazipotei. Ukinyoosha busu umepigwa shavu, pasi imerudi. Sasa zile pasi mwanamke anajua kwamba ushafunga ushatikisha nyavu, jukumu lake afanyeje ya kurudisha tena uwanjani. Kisha andaa juisi rasmi ya kukupa unywe. Kisha andaa mazingira, chezea mtoto wa kike. Ya mjapata walikwenda shule namna hiyo. Wewe umepata kaka kama katuni, geukia huko haya. Kifuatacho? Hamjapata wachokozi. Au nyinyi mnasemaje, mnao wachokozi nyie? Hamna tena bwana wewe. Ushamaliza? Shara cheka. Ndio kuwepo. Mnatupunja nyie. Na ndio maana wanaume wengine wakishaenda kwenye michepuko wanakutana na micharuko hii. Huyu atarudi tena huyu. Mmalizie haya hadithi, anakuambia shehe hapo Mungu anisamehe tu hapo. Jamani, wallahi wanawake wanatakiwa wasimame. Yaani chakula cha tatu tulishwe, na hapa ndo kwenye msingi. Hiki chakula cha tatu kinawafanya baadhi ya wanawake wamejiajiri. Nyinyi mnajua kuna wanawake wamejiajiri eh? Wanajengewa majumba kwa sababu ya chakula cha ngapi? Cha tatu, kwa sababu wataalamu. Kuna wanawake wataalamu. Wengine mwanangu hawaoni noma kutumia ulimi kufagia baraza na ua. Sijui nimeleweka hivi. Yaani ulimi unafagia baraza na ua. Si mchezo. Wewe tulia wewe. Chezea wewe. Sasa hii fani inatakiwa tufanye seminar program, watu wasome ili tupate raha. Raha huwezi ukajipa mwenyewe. Au bwana unaweza ukajipa raha mwenyewe? Lazima raha upewe. Mwanamke anatakiwa atenge siku moja katika siku akufanyie usafi. Yaani anakutengea kwa wiki siku hiyo. Unatulia, umetulia, ana utawala mwili wako. Ana utawala. Leo watu huduma message unakwenda wapi?
Saluni wake zao hawajui, mmewafundisha? Semina hiyo naijua. Haya, wangapi hapa mnasingwa? Ukitoka kusingwa kuna huduma ya kwanza, kabla ya scrub, mke anakuchukua kisha kutoa pale, anakuweka kama kwenye kiti, anakuletea beseni, kaweka maji ya vuguvugu, kadondosha tone la miski, ile miguu inaloana mle, huko anakusemesha, anasafiri usoni, analembua kweli kweli, anavyolembua anavuta gepu ili miguu yako robo saa ilowe. Ikishaloa anataka kusugue, maana kuna wanaume wengine migaga kaa shilingi. Sasa anasugua ile migaga kucha, anachukua na slesha shilingi 200. Slesha anafeka nyasi zile nyasi, si mnazijua nyasi uwanjani? Na visiki anatoa. Maana viwanja vingine vinafekwa nyasi zinabakia visiki vinachoma. Nyasi, visiki vyote toa kwangwa kwangwa. Laini hata ukiingia mwanangu pige bolo, yani uwanja soft safi kabisa. Sasa chezea wewe. Hao ndio wanawake. Lakini akikutoa hapo mwanamke anakufanyia huduma ya scrub. Scrub ni huduma ya nini jamani? Ya kuboresha uso. Zipo nani za manjano anatumia, anakupaka, alafu anakuja anabandua, anakusafisha kusafisha. Ndio unaona kuna wanaume wengine wameoa sura zao teketeke kama watoto wachanga. Hao wanafanyia huduma. Wewe jamaa yangu sura limejaa mikunjo, ukila wali ndevu mzimbakia bakia wali, unajua huyu hana kioo nyumbani, huyu ana mcharuko huyu. Chezea maisha wewe. Maisha ya ndoa raha. Mwanamke anatakiwa aweze kuyatawala masikio ya mume, maanake ajue kulegeza sauti. Mwanamke atawale macho yako, umbile lake kwako litokee bomba. Mwanamke anatakiwa tena cha tatu, ajitahidi mwanamke atawale mdomo wako. Namna gani aweze kuwa anasoma Qur'ani mdomo wake. Nun walqalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira wa innaka la ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yubsiru. Jamani, napatia bebi, mnasema jela sio raha. Sasa wanawake micharuko, jamani, mapenzi yananitatiza, linaimba taarabu tu, yani hata halijui vitu vya kumtatiza, limeona mapenzi tu. Wanawake mcharuko ni maangamizi ya nini? Lakini wanawake wema ni starehe ya nini? Wanawake micharuko ndio mnawaona kwenye singeli ainaga ushemeji, tunakulaga. Fumba macho usiangalie mbele, na wanabinua hivyo, wanatikisa kweli kweli, yani kaa lana, na wanakwenda kwenye maji wanalowesha nguo zilowe ili waone kabisa nguo inavyotumbukia. Hii si laana hii?